Vijana watano barobaro kutoka soko la Mungatsi eneo bunge la Nambale kaunti ya Busia wamejitolea kupeana sabuni na maji ya bure kwa wasafiri pamoja na wananchi kwa jumla ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Vijana hao wakiongozwa na Christopher Butsunzi wameweka maji na sabuni maalum katika vituo viwili vya magari katika soko hilo, huku wakiwaelekeza abiria na wananchi kunawa mikono. Aidha, wameitaka serikali na wahisani kuwasaidia kununua sabuni zaidi ambayo kwao ni bei ghali. Haya yanajiri huku viongozi wa wafanyabiashara na watawala katika soko la Angurai Teso Kaskazini wakijitokeza kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara na wananchi katika soko hilo kwa jumla kuhusu virusi vya corona. Wakiongozwa na naibu chifu wa kata ya Adanya Ruben Mwenye na mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Angurai Ken Oiria, wamewashauri wananchi kuzingatia usafi na kutotangamana kwa makundi makubwa. Wafanyabiashara na watawala hao wametangaza kuwa soko la Angurai ambalo huhudumu siku ya Alhamisi na Jumapili limefungwa kwa muda mbali na kufungwa kwa vyumba vya kuonyesha filamu.
Changamoto ni sabuni, kwa sababu sabuni inapoisha tunashindwa kupata nyingine, but tunajaribu sana kama tunaendelea hivyo. Kama kuna mtu yeyote muhisani atufadhili kwa sabuni, lakini tunaendeleza hivyo.
Madaktari wamesema, wale wakuu wa afya wametueleza ya kwamba tujaribu kukuwa na sanitizers, tuwe wasafi especially kwa upande wa mikono. Ndio maanake tukaamua hapa, ikiwa ni stage ambapo watu wanaabiri magari, tuliona ya kwamba mtu yoyote ambaye anaabiri gari tumletee hapa sanitizers, wakuwe wakinawa mkono ndio waabiri magari.
Mimi abiria nimeshuka hii kwa hii stage, siwezi kuambukiza kama naweza kuwa na corona, siwezi kuambukiza mtu yoyote. Kwa hiyo nimeona ungwana ambaye iko hapa, hata kama serikali imeweka tukaona hii kazi ni ngumu, hii kitu ni rahisi sana. Tumeona tena ni kitu ya ungwana.
Sisi kama madereva tuna hatari sana, maanake ni vigumu vile unaweza jua kwamba huyu ana ugonjwa ama huyu hana, na sisi tunapitia kwa ile hatari, especially sisi drivers tuko katika hali hatari sana because tunabeba kila aina ya binadamu na haujui huyu ametoka wapi, ametoka nchi gani.
Unaye mkono, watoto wako ufunze vile natakana ukuwe na afya mzuri. At least tuzingatie hii ugonjwa si mchezo, imeshinda hata ya ukimwi.
Tutajaribu ku avoid movement from one town to another, whereby sisi wengi tuwa tunachukua mzigo Uganda, Malaba, Bungoma, Eldoret, itabidi tupunguze hiyo movement.
Nasikia kuna watu ambao wanaeneza mambo kwamba kuna dawa. Hatu wengine wameamua kwamba ati chang'aa wakipaka kwa mwili ati ni kinga. Uongo tafadhali.